DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa majina anaitwa Isaac Jairos Kasebo, ni meneja wa kituo kikuu cha mabasi Magufuli. Sisi tunashirikiana na kituo cha ustawi wa jamii kilichoko hapa Magufuli kwa kuwasapoti na kuhakikisha wale watoto wanaopatikana hapa kwenye kituo tunahakikisha wanahudumiwa vizuri na wanahifadhiwa sehemu salama. Kwa takwimu, kituo cha mabasi Magufuli kinaingiza abiria 16,000 mpaka 20,000 kwa siku moja. Kwa katika kundi hilo wanakuwepo wasafirishaji na wasafiri, ikiwa pamoja na wadau mbalimbali kama wamiliki wa mabasi na madereva bodaboda, madereva bajaji. Kwenye hayo makundi pia tunahakikisha tumewapa elimu namna gani anaweza yakasaidia watoto ambao wamekuja hapa stendi kwa taarifa za kudanganywa au wengine wakidanganywa wanakuja kutafutiwa kazi. Kwa hiyo tunawashirikisha kwa kukaa nao vikao na kuambia wakiona mtoto ambaye anahitaji wamfikishe ofisi ya ustawi ambayo inapatikana jengo la utawala karibu na ofisi ya meneja Magufuli.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa hivyo tunahakikisha kwa wale watoto ambao wamekimbia kwao tunawakutanisha na wazazi wao, kwa maana ili wapate huduma stahiki. Tunawafanyia interview na kuhakikisha tunajua wanakotoka kwao, tunawarudisha kwa wazazi wao.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa siku tunaweza tukahudumia watoto 10 mpaka 15. Changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo ni wale watoto kutupa taarifa za uongo, ambapo inatuchukua muda mrefu sana kufahamu hawa watoto tunawarudisha kwao kwa utaratibu gani na tunakutanisha vipi na familia zao. Pia tunakutana na watoto wengi sana ambao wamekuja huku kwa sababu ya migogoro ya familia. Mtoto anatoroka kwa kukimbia huku kuja Dar es Salaam kwa maana ni eneo salama na ni eneo ambalo anaweza akapata riziki baada ya kuona nyumbani hapakaliki. Kwa baada ya kumhoji mtoto tunagundua huyu mtoto kilichompelekea aje stendi ya Magufuli au aje Dar es Salaam ni kwa sababu ya migogoro iliyopo baina ya familia yao. Kwa hiyo tunakuwa tunahakikisha hawa watoto tunaseto kwanza familia kule, tunahakikisha kuna usalama wa mtoto, alafu ndo tunamrudisha kwao. Lakini pia tunakuwa na mazingira magumu sana ambayo tunaiona ni changamoto inatukuta kwenye hichi kituo. Kuna wale watoto ambao unakuta wana uhitaji wa moja kwa moja wa kusafirishwa. Kituo kama kituo tuna yani kwa njia tunavyoshirikiana na watu wa mabasi, asilimia kubwa wanakuwa ni wagumu sana kuturudishia wale watoto ambao wanatoka mbali. Lakini japo kuna muda tunashirikiana na wadau ambao wanatusaidia financially kwa ajili ya kufikisha watoto kwenye miji yao au kuwakutanisha na familia zao.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Tunazidi kuisisitiza jamii na kuelimisha jamii wasiwaruhusu watoto wao kuja Dar es Salaam bila uhakika wa maeneo wanakoenda. Pia wasiagize watoto kwenye mabasi. Mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 kuagizwa kwenye basi ni hatari sana, inakuwa sio salama pia kwa afya yake. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu mbalimbali ikiwemo kuweka vipeperushi kwenye mabasi na kuwapa elimu hawa wamiliki wa mabasi, makondakta na madereva, ili wasiruhusu mtoto mdogo ambaye yuko chini ya miaka 18 kusafiri mwenyewe kwa maana ya kuja Dar es Salaam. Lakini pia katika hichi kituo tuna taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo kwa ajili ya kupunguza hizi changamoto za watu kuibiwa nauli, wengine kuja huku na baadaye kuonekana wamepotea. Tunashirikiana na LATRA ambao LATRA pia ni wadau wakubwa wa usafirishaji wa magari haya tunayahudumia hapa kituoni. Lakini pia tunashirikiana na kituo cha polisi kwa maana wana deski ambalo linahudumia na wao deski la jinsia ambao wanahudumia watoto. Kwa kituo chetu kina operate always 24 hours. Migogoro ya familia inadhibitiwa isiyoathiri watoto, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wanaokuja huku ni watoto ambao wanadanganywa kazi, na wakigundua kuna kazi na kuna migogoro ndani ya familia watoto wanafika. Lakini pia hizi njia kuzipunguza na kupunguza idadi ya watoto, elimu zinaendelea kutolewa, zinatakiwa ziendelee kutolewa kwenye vituo vya mabasi na kwenye mabasi, hasa wamiliki wa mabasi Wawe wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara kuangalia magari yao kama yamebeba watoto, kwa maana sasa hivi mbinu inatumika sasa, watoto kufika stendi wanaingia kwenye mabuti ya mabasi. Kwa hiyo ukaguzi wa kawaida wa ndani ya gari muda mwingine unaweza usiwaone watoto, lakini watoto wakaja kuonekana wakiwa stendi.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa kusema hayo, tunahitaji ushirikiano wa jamii kwa ujumla inayozunguka kituo cha mabasi Magufuli kwa kutoa taarifa za uhakika kwa wale watu ambao wanaohitaji, ambao ni watu wanahitaji huduma hasa ya ustawi wa jamii na ambao wanahitaji huduma hasa ya kusafirishwa, kukutanishwa na watoto na ndugu zao, ili kama kuna uhitaji tuweze kuwasaidia na kuwafikisha sehemu salama. Asante.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.